Kukawa na habari ilikuwa ni siku ya leo asubuhi, ambapo familia ya mwanadada ambaye anajulikana kama Agatha kutoka nchini Uganda walithibitisha kuwa wamempata mwanao ambaye alikuwa ametekwa pamoja na Boniface Mwangi. Ijapokuwa Boniface Mwangi aliachiliwa ilikuwa ni jana ama juzi.
Jana Alhamisi, leo Ijumaa,
Akatelekezwa katika maeneo ya Ukunda ndani ya gatuzi la Kwale.
Horohoro kule ya so ni mbinu zile za kujaribu kujiondoa lawamani vyombo husika, usalama wa taifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wamerudishwa makwao na kujiondolea ile pressure.
Naam. Naam.
Unajua tayari pressure ilikuwa imeanza. Kenya hapa kwanza, in fact ingezidi naona vijana wangekuwa wameanza wangeanza kuvuruga mambo mengi. Unakumbuka wakati ule wa post election, baada ya uchaguzi, sasa tukaona vurugu vile mwaka 2007 8, kisa cha Yoweri Kaguta Museveni kusemekana ama kudhaniwa kwamba alikuwa na mchango fulani katika kuiunga serikali wakati huo mkono dhidi ya upinzani, ilichangia pakubwa vijana kung'oa reli hapa Nairobi mzee, na kuzuia usafirishaji wa bidhaa na kadhalika.
Naam. Naam.
So elemaza, so huwezi sema ati Kenya tutegemei Tanzania ama Tanzania tutegemei Kenya.
Ikalemaza shughuli kule Uganda.
Tunategemeana kwa njia moja ama nyingine, whether you like it or not. Ya, tunategemeana kwa ile. Hata hapa Nairobi ukiingia, vyakula vingi vinatoka TZ, vinatoka Uganda, unaona. So sitakaa njaa, lakini hiyo vyakula mtavipeleka wapi?
Naam.
Vitaharibika ama tuta import. Wale ambao ni wa utovu wa nidhamu sasa watapata opportunity ya kwanza kuimport, unaona jinsi wakati fulani waliimport hapa sukari, wanasema ina mercury, sumu.
Aha. Iko na makle.
So kubwa zaidi ni kwamba ameachiliwa Agatha kurudi Uganda.
Agatha. Naam.
Naambia pia Uganda pia ni taifa la kijeshi. Museveni anatawala kwa mkono wa chuma, unaona. So najua pia wametuma pale makachero kwenda kumdadisi kiasi cha haja na kumfuatilia, na ana ukatili mkubwa sana Bwana Museveni kwa namna jinsi anavyoongoza taifa la Uganda.
Ilikuwa
Ilieleweka kwa kiasi fulani utawala wa Uganda kuwa vile, lakini sasa mbinu zake zimepitwa na wakati. Maanake ameishi pale, anachukua nchi ni kama mali binafsi. Kuna wakati mpaka anampa the wife, bibi yake, cheo cha naibu sijui rais ama nini ama waziri wa afya ama elimu, kitu kama hicho.
Cheo. Waziri.
Kijana wake sasa ndiye kamanda wa jeshi, unaona kitu kama kile ni huwa inakera watu, na baada ya muda unaweza kuona kwamba anaharibu. Wanasema ndio kuna uchaguzi, lakini huwa ni uchaguzi ambao tu ni cosmetic.
Naam.
Ukweli wa mambo ni kwamba huwa wanalazimisha. Kwa hiyo wanaharakati nchini Uganda pia ipo, licha kuwa wamepitia zile frustrations za muda, lakini bado waendelee na hali ya upambanaji. Wale pia wanaodhubutu, wanavurugwa nini na nini, lakini bado ni kama Kenya, utang'ang'ana, utavuruga, utawavua, you may kill, yes, you may frustrate, yes, but they'll keep on going.
Naam.
Unaona, ni kama wale Wazulu na Wakhoisan kule South Africa dhidi ya makaburu, waliuawa, wakateswa, wakavurugwa, lakini bado wakapambana mpaka mwisho. So ndio amerudi nyumbani, ni ahueni kwa familia, lakini najua bado wataendelea na upambanaji wao.
Na unajua alikuwa anadai ya kuwa pia yeye amepigwa.
So of course kupata information lazima wakutekenye kiasi cha haja, ya ndio kazi yao. Na Tanzania unajua ni nchi ya kuteka watu. Kuna kitu kwa watu wasiojulikana. Kuna kipindi fulani kulikuwa na watu kutekwa ovyo ovyo, ukionekana sijui unafanya jambo fulani, ukishukiwa unapinga serikali kwa njia moja ama nyingine, kuna watu fulani wanakuja na magari ya Noah, aina ya Noah, na kukuteka. Kwa hiyo kulikuwepo na kelele chungu zima, wapo ambao wameuawa hawajapatikana mpaka leo.
Kama juzi kuna jamaa fulani kule sehemu za Arusha, kanisa lake linajulikana kama Crystal Church. Sasa jamaa huyu kwa zile video ambazo sana sana huwa anatoa anaweka kwenye mitandao ya kijamii, alitabiri ya kuwa kuna siku moja radi itakuja waua maafisa wa polisi. Na unajua juzi juzi radi imewagonga maafisa wa polisi wangapi? Wawili, wakapoteza maisha. Alafu baada ya masiku hivi jamaa alikuja akatekwa.
Ndio aliwatabiria maovu.
Unaona?
Yeah, sasa walisema alituma radi, eh?
Akatekwa. Unaona? Ni kama alituma radi.
So na kwa kitu kama hicho, unajua sasa tunarudi kule mahali Kenya ilikuwa miaka 90. Yaani kufikiria tu, si ati kwamba umesema, kufikiria tu inajulikana kwamba umefikiria kwamba rais anaweza akafa.
Naam.
Eh? Umefikiria tu ati kwamba Moi anaweza, hiyo kwanza ni kosa la uhaini,
Sasa ukiwa na fikra kuwa ama ufikirie tu ya kuwa Moi anaweza kuwa mgonjwa ama umeota ya kuwa Moi amefariki, ulikuwa unajipeleka kituoni kujishtaki.
kujishtaki. Na ndio sababu wengi wakapigania mabadiliko ya katiba. Haikuja rahisi. It doesn't come easy.
Naam.
Nakumbuka katika mchakato mzima kutafuta, kina Martha Karua walikuwa ni baadhi ya watu ambao sasa ni wanaharakati, watu ambao walipigania sana kupatikana kwa katiba mpya kabla ya Moi kuondoka.
Naam. Kabla Moi kuondoka.
Lakini baada ya Kibaki kuingia na wakaingia serikalini, wakaona kuna haja hiyo katiba mpya hii ambayo wanapeleka shinikizo kwa Samia kufanikisha. Unaona, eh?
Ikakuwa kaende kaende.
Ikawa sasa katiba mpya pale Bomas wakina Yash Pal Ghai, na ilikuja tu kutokana na vita vya mwaka 2007, vita vya wenyewe kwa wenyewe baada ya uchaguzi. Judge John Kriegler
Wa Afrika Kusini.
alipotwikwa majukumu kwa ajili ya kunyoosha na kusaidia kufanikishwa kwa taratibu zote, maanake kulikuwepo na recommendations chini ya Umoja wa Mataifa. Ikabidi sasa tuanze mchakato wa kupata katiba mpya, na shughuli ilikuwa tele pale Bomas. Tukapata katiba ambayo labda pengine tukaona ingekuwa afadhali. Kiraitu Murungi wakaikataa, wakaenda wakapogua pogua visehemu pale, wakasema hatuwezi ruhusu nchi kuingia katika sekta majimbo, kwa maana hizi counties, unajua hawakuitaka, wasema hizi counties zitatuweka katika hali ya changamoto.
Aha. Issue ya devolution.
Devolution hawakuitaka kwa sababu wakiwa nje waliitaka, lakini walipoingia ndani wakaona sasa tujilimbukizie ili tupeleke mahali ambapo tunaona ni salama ama kwenye maeneo yetu.
Akasema.
Lakini sasa ile push ikazidi kuwepo. Kuna maeneo mengine ilikuwa lazima uende usifu Moi, usifu rais, umtungie shairi kama unavyofanya wakina Diamond. Mlete, mlete mama, mlete. Unaona vitu kama hizo? Yaani ulikuwa lazima utunge nyimbo wa shairi, tawala Kenya, tawala Rais Moi. Eh? Yaani walikuwa ni miungu watu. Lazima waabudiwe, wasifiwe, wapigiwe makofi.
Da.
Unaona? Eh? So mazingira kama yale, kusema la kweli, ilikuwa ni mazingira ya maumivu makali sana.
Mazingira hatarishi.
Kwa namna kama hii sasa, unaonaje mzee?
Noma.
Mwishowe Yash Pal Ghai, Bomas of Kenya, kapambana mawakili, wataalam wakina Ekuru Aukot, wakina Otiende Amollo, wakina James Orengo, wahusika wengi wakina Professor Githu Muigai, Gitobu Imanyara, wengi walihusika katika mchakato mzima ule uliongozwa na Bwana Yash Pal Ghai kufanikisha kupatikana kwa katiba mpya.
Naam. Naam. Yashpal Ghai.
Oh, wakaenda kule kuna kufanikisha ikawa na Kilifi draft. After Kilifi draft tukaona nyingine sijui Naivasha draft.
Kilifi.
Wakina Kiraitu Murungi wakipogoa pogoa tu. Mwisho tukapata ile ambayo ni afadhali ambayo tunaitumia mpaka leo. Angalau imeleta balance. Gen Z wanaweza kosa kuelewa mambo, lakini tulioishi kama watoto ama na watu ambao tulikuwa tunajitambua kidogo katika umri wetu mdogo, tunajua kile ambacho tumepitia kama taifa hili.
Naam.
Uhuru ambao tunao kama Kenya kwa sasa haijaja kwa njia rahisi. Manake hata hapa mtaalamu mmoja alikuwa anafanikisha kupatikana kwa katiba yenyewe. Kulikuwepo na Martin Oloo pamoja na marehemu Michael Odhiambo Mbai, aliuawa. Unaona, the blood of so many people imekuwa ni wino wa kuandika katiba mpya. The tree of liberation, ambao mti wa ukombozi ambao tunajivunia kwa sasa, ma Gen Z wanajieleza kwa wazi katika taifa hili. Wanaweza mwambia Ruto ama Raila ama Kindiki, unatupotosha, hatupendi upuzi kama huo, eh?
Naam. Naam.
Sisi tunataka ABCD. Haijaja kwa njia rahisi. Wapo waliopoteza maisha, wapo walioteswa, wapo walionyanyaswa, na mpaka mwisho wa siku tunapata katiba ambayo kwa sasa angalau imetupa ile freedom ya kujitanua.
Na kujieleza.
Yaani tuko afadhali kuliko jinsi tulivyokuwa hapo awali. Unaona? So kuachiliwa kwa Agatha ni dalili tosha kwamba kuna uoga fulani uliwaingia because of pressure.
Na aha.
Kule hata kuna vijana pia Tanzania pia nao hawapendi kuona mambo yanaendelea hivi.
Nilikuwa jana nilikuwa kwenye space. Kuna vikao ambavyo huwa viko katika mtandao wa X. Kitambo alikuwa anaita Twitter. Na ni kikao ambacho ilikuwa shared na kikao kilikuwa shared na mwanadada anaitwa Maria Sarungi. Unamjua, unamsikia. Kuna mwanadada ambaye walijaribu kumteka kule sehemu za Yaya Center. Anaitwa Maria Sarungi.
Nakumbuka pale City Hope ikazuia.
Huyo. Sasa wengi walikuwa wanaongea na machungu sana, unaona. Lakini mwingine unasikia jamaa anasema, mimi niko sehemu za Mtwara hapa, kama wanapenda waje wanichukue kwa ajili walishachukua ndugu yangu, unaona.
Ya unaambiwa heri kufa macho kuliko kufa moyo. Imefika mahali unasema tutajilipua tu, kwa sababu unaona kama kuna dhuluma fulani, wachache wanafaidi na nchi watu wameishi kwa uoga. So the only thing that can console them ni kusifu Yanga na Simba, mwananchi mnyama, sijui vitu kama hivyo. Discussion hata katika idhaa mbalimbali kule ngumu sana upate very constructive and very hard talks in terms of masala ya siasa. Kuna wakati hata huyu mkuu wa mkoa wa Arusha saizi anaitwa nani huyu?
Paul Makonda.
Paul Makonda ameingia pale Bashite, hata stakabadhi zake hazieleweki.
Bashir. Cloud.
Aliingia pale Clouds akaivuruga. Kuna wakati Nape Nnauye pia sijui akaonekana, alionekana sijui amefanya nini kidogo tu kwamba ana side na wananchi. Alifikiwa kwa sekunde za kuhesabu.
Niliona hiyo video kama nani?
Kitenge ndiye akaenda Maulid Baraka Kitenge akamwambia wale askari, mnaharibu, mnaharibu, wacheni wacheni mheshimiwa kidogo, bla bla bla. Unaona? Unaona?
Naam.
Nape na huyo yule ambaye alikuwa ni mbunge si kutoka Mtama huko hivi. Unaona? So hata ndani ya CCM yenyewe kuna uzito fulani. Na Nyerere alisema Kambarage, wananchi watakapokosa kupata kile wanachotaka CCM wataitafuta nje. Saa mambo ya wazee huwa yanakuja kutimia. Haya ni mambo ya msingi mzee. So pale kujituliza na kupata angalau utulivu wa amani, usikiza Simba Yanga, Yanga Simba, Usimba na Yanga Yanga.
Naam.
Na ukitoka pale usikiza Zuchu, eh? Ukitoka Zuchu msikize, unaona, ama uendawazimu wa Mwijaku, unaona, eh? At least, but for how long? For how long?
Nilikuwa nasikia hata nani alikuwa na kashfu sana, aliyekuwa mbunge wa Tarime mjini John Heche. Anasema nyinyi yani mmewekwa in such a way that mnafikiria tu kuhusu Yanga na Simba, Yanga na Simba. Hamwezi fikiria vitu ambavyo vinaweza saidia hata familia zenu baada ya miaka kama 10, 20 hivi.
Of which is okay, but kuna kitu inaitwa radical changes. Ukombozi wa fikra ama akili na fikra, sawa?
Naam.
Na mambo mengi ili yaende katika taifa lazima yafanikishwe na uwepo wa katiba ambao imerahisisha maisha watu kupitia vipengele fulani kwenye katiba. Nilikuwa namsikiliza jamaa anaitwa Zembwela. Nimsikiliza kwa siku nyingi, anasema kwani mbona wanakuja hapa Tanzania hawa kina Agatha, mbona wanakuja wakina Boniface Mwangi, si waende Rwanda, si waende hata Uganda, mbona Tanzania tu?
Hata Sudan.
Kuna sababu ya yeye kuamua kuoa mwanamke fulani na sio mwanamke mwingine. Unaona? Kuna sababu ya yeye kuoa ama kuamua kuishi sehemu fulani na sio sehemu, na haimaanishi kwamba hawezi ende kuishi huko. So kila kitu na wakati wake. Uganda watu wanaenda, si hata Martha Karua amekuwa huko Uganda akimwakilisha nani nini?
Alikuwa huko hata jana akimwakilisha Kizza Besigye Kafefe.
Kizza Besigye. Yule ni mwanasheria tena anaitwa Iron Lady, mwanasheria mpambanaji. Unaona? So nilikuwa naheshimu sana Wakenya, nimekuja kuwadharau. Unawadharau vipi?
Huyu nani anasema hivi?
Anajiita I think Zembwela.
Oh, anafanya pale Wasafi.
Safi, na pia nampenda sana, yani ni mwigizaji mzuri, mwana Uswahili.
Mswahili.
Alikuwa na kipindi fulani pale alikuwa anaitwa Mswahili, yani is a very good orator, ni mzungumzaji mzuri, yani ni mtu ambaye ameishi kwa Katika maadili. Lakini sasa ujue tunaishi katika dunia tofauti.
Naam.
Hii dunia tunaishi ya leo hii sio dunia ya Remmy Ongala, ni dunia ya kina Diamond.
Mm. Mm.
Unaona eh?
Dunia kina Alikiba.
Ya kina Alikiba hii. Unaona?
Kina Baba Levo na Mwijaku.
Baba Levo were reasonable.
Eh.
Pamoja na pua lake
Unajua anaenda kugombea?
ashawahi kuwa hata diwani.
Ah, serious.
Si mara ya kwanza. Ashawahi kuwa hata diwani yule. Kule Kigoma huko I think.
Anarudi kule kugombea.
Hata ashashikwa ama makachero na kadhalika, ashasota gerezani kwa muda.
Serious.
So yule ni mtu ambaye anaelewa dynamics za politics.
Eh. Politics. Ah.
So dawa pia ni kutoka nje. Mimi kuna wakati nimeingia pale Dar es Salaam, I think ilikuwa ni kuna wakati Everton ilikuwa inacheza dhidi ya Gor Mahia pale.
Mm. Gor Mahia. Mm.
Tumetua tu na jamaa fulani hapo, ni team, tulienda kama team, kikosi.
Mm. Mm.
So tunapiga story, tunaongea, lazima ujisajili kwenye foleni pale, mawili matatu. Kuna dada mmoja anafika hapo, ana waku, usafi usafi. Nyinyi wa Kenya ina kelele zenyu, mnafikiri hapa ni kwenu?
Ah, serious.
Ya, nikamwangalia, msilete ujuaji wenu hapa. Yule yani anafanya usafi. Ukitaka kujua mentality ya taifa, airport, port of entry,
Eh. Anaongea hivyo.
anaongea hivyo. Nikajiuliza kama unaongea hivi na uko hapa. Of course kuna kuanga na ile beef kati ya Wakenya na nini, Kenya na nini, lakini so ile aliichukulia ni kama personal.
Ah.
Mnajigamba hapa, mnafikiri ni kwenu.
Mm.
Yaani nilimwangalia nikamtazama.
Watu wa Kiingereza. Sasa watu wa Kiingereza.
Kiingereza ni lugha tu kama lugha nyingine yote ile. So hakuna kitu ya kutishia mtu kuhusu Kiingereza, Kifaransa ama Kireno.
Mm.
Maana hata Kiswahili ni lugha kimataifa.
Naam.
So ina depend. Ni kwa vile tu pia ni lugha ya ukoloni ambayo tunajaribu kuipa sifa tu, lakini kubwa zaidi haimaanishi kwamba mtu kama hajui Kiingereza kwamba thamani yake kama binadamu inashuka.
Mm. Mm. Naam. Mm. Imeshuka eh.
Unaona eh? Wangapi hawajui Kiswahili Kenya hii?
Wengi
Wangapi? Okay, sisi tunazungumza Kiingereza. Wangapi wanaweza jieleza kwa Kifaransa?
balaa.
Inamaanisha kwamba kama huwezi jieleza kwa Kifaransa hauna maana ama thamani yako imeshuka.
Mm.
So ama jibizano wa Kenya kwamba wao Kiingereza si chochote, si lolote, ingawaje ni muhimu kusaidia kwa faida ya mawasiliano, because tool of trade
Mm. Mm-hmm. English language, yeah.
ni language, so lazima iwe ni ile universal. Wachina wanaongea Kichina, nani ama Wakorea wanabaki na Kikorea chao kile, wanaongea Kireno.
Mm-hmm. Hata Wareno huwa wanaongea Kireno.
Kwa hiyo hiyo ni beef ndogo ndogo, lakini kubwa zaidi, kitu ambacho sijaisahau mpaka leo, I think it was 2018 pale, yule dada nakumbuka mpaka alikuwa amevaa blouse ya light blue, samawati isiyokoza na skati ya samawati, nataka hivi
Mm. Mm-hmm. Naam. Aha. Mm.
msilete ujuaji wenu hapa hivi.
I see.
Hata salamu tu bwana.
Mm.
Mimi nikamwambia ningekuwa na uwezo kama si kazi, ningepiga yuta nirudi kwetu.
Mm.
Sijakuja kuomba chochote,
Mm.
nimekuja kwa majukumu ya kazi, nikimaliza nifanye nini?
Mm. Uende zako.
Niende zangu mzee.
I see.
Lakini isingetoka pasi na kutembea Kariakoo kidogo.
Mm.
Pale Mnazi Mmoja,
Mm-hmm.
na maeneo kadha wa kadha.
Naam.
Na kisha baada hapo nikafunga safari, nikasema acha niwachie taifa hili niende zangu basi. Nikapumzike kule. Mpaka leo sijairudi huko.
Mm.
But nitarudi. Kwa sababu hii mipaka imewekwa tu na wakoloni.
Utarudi sio? Si ndio?
Mipaka imewekwa na wakoloni.
By the way nimeona kama nani ameongelelea issue hii. Aliyekuwa msemaji wa timu ya Simba, klabu ya Simba, akaenda Yanga. Wakati huo anamiliki channel ambayo inajulikana kama Manara TV.
Jamaa
Channel ambayo inafanya vizuri zaidi.
yule mpambanaji bwana Haji Manara nakutana hapa Nakuru wakati fulani, wakati wa mashindano ya SportPesa.
Naam. Haji Manara ametoa information hapa. Kuna jinsi ameongelelea hii issue ya kukuwa na bifu kati ya Kenya na Tanzania, ambapo ameongelelea kitu fulani hapa, akasema kuwa kiasili wa Kenya na Watanzania ni ndugu wa damu waliotenganishwa na mipaka iliyowekwa na wakoloni kwenye karne ya 18, 1884 Berlin. Na ndio maana kuna Wamasai wa Kenya na wapo Wamasai wa Tanzania, kuna Wajaluo na Wakuria wa pande zote, na kuna hadi Wadigo wa kutoka Tanzania na wapo wa kutoka Kenya pia. Siasa zisitugawanye na undugu wetu ni muhimu mno kwa maslahi mapana ya ustawi wa watu wetu Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa huyu ni Haji Manara.
Ukweli wa mambo ni kwamba Wakenya wengi wanapenda Watanzania. Hiyo nayo si siri. Kenya wanapenda Watanzania. Watanzania ilikuwa ni mfano, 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 unaona eh? Ya, ni ile tu mbinu zetu ni tofauti. Wanasema malezi yetu ni mabaya. No, wewe sema malezi ya Marekani ni mbaya kwa sababu ile ni constitution imeweka kuwa hivyo.
Naam.
Kama malezi ya Marekani mbaya kwa sababu ya katiba yao, mbona wamejiwezesha? Mbona wameendelea hivyo? Unaona?
Naam.
Wengi lakini sasa wale wana kitu. Wakiona yule Mkenya, yule mtu bwana Mkenya.
Wanajua Wakenya ni wakora.
Mkenya ni mtu. Kuna wakati fulani nilikuwa nasikiza, I think it was East African Radio 1990, nilikuwa mdogo 97 huko. Jamaa aliulizwa swali, hivi unazungumziaje kuhusu Mkenya? Mkenya ni mtu aina gani? Mkora sana yule. Maji gambo, sifa sijui nini. Mwenye akili nyingi sijui.
Kwa hiyo
Yaani kuna notion fulani, mentality.
hii bifu ni kitu ilianza kitambo, sio?
No, ni kitu ambayo yani ile uoga ameuziwa wakaja wakaiamini. Ukapata Mtanzania ambaye ameishi na Mkenya ama Wakenya amekaa hapa, atakupa story tofauti. Anasema hawa Wakenya unavyowaona ni tofauti na jinsi mnavyowadhania ama kuwafikiria.
Ah.
So unless ukae nao waelewe. So wale wana uoga fulani tu, ukitaja tu Mkenya basi ndio hivyo. Ati wale wamtupia rais kiatu.
Unajua niko na majamaa zangu Tanzania. Ndugu ya babu yangu, last born kwa nyumba akina babu yangu, alikuwa na mke, alikuwa na wake wawili. Zile enzi za East African Community kitambo sana, unaona. So unajua zile enzi ulikuwa unapata kama watu wanavuka tu mipaka wanatembea tembea tu. Sasa mke wake mwingine alisalia kule Tanzania. Sasa wale wa Tanzania wao wanakuja huku kututembelea sisi. Lakini sasa zile story wao wanawapigia wanasema wa Kenya, yani vile wanakuwa perceived huko Tanzania ni tofauti sana jinsi wao wanavyowaona.
Yeah, unless uje ukae hapa utangamane na Wakenya, you'll never know. Ama uingie Uganda ama TZ.
Naam.
Tanzania wameweka mazingira magumu sana kwa Mkenya. Yaani notion tu akiona au Mkenya huyu sijui nini vitu.
Mkora.
Not unless yani it's a long way to go, but kwa yule aliyetembea atakuwa na mawazo ama mitazamo tofauti sana kwa watu wa Kenya.
Naam. Aha.
That's why wale waliokuja wakawekeza hapa wa Tanzania hawawezi rudi kwao kwa urahisi. Wako hapo kudumu. That's why wamenunua vipande vya ardhi. Kuna vyombo vya usafiri kama matatu, most of them wanazimiliki.
Aha.
And life goes on.
Sure.
Yeah. Life goes on. Zamani hakuwa na hizi mishkili. Me hadi my own mother was born pale katika hospitali ya Muhimbili in 60s.
Serious.
Babu na bibi ama babu na nyanya walikuwa wanaishi Temeke. Temeke, nyumba namba 25E. Nyumba ya manispaa.
Temeke ni Dar es Salaam, sio?
Yeah.
Aha.
Babu anakuambia wale ni wangwana wazuri sijui nini. Sasa mimi nikaishi kujua hivyo. I think something happened. Kuna jambo lilitokea hapa katikati. Na hii ililetwa na Kenyatta. Kenyatta 1970 wakati Jumuiya ya Afrika Mashariki inaporomoka kupitia Sir Charles Njonjo kuwadaa na kuwavuruga wenzao, ndio alisababisha huu ugomvi ambao tuko nao ambao hauna tija.
Bepari Mwafrika. Aha.
Hauna tija. Raha sana kukutana na Mganda, raha sana kukutana na TZ, raha sana kuwa na Wakongomani.
Naam.
Yaani life inakuwa na flavor fulani.
Wasudanese. Naam.
Life, maisha inakuwa na ladha fulani kutangamana watu ya chachu, watu kutoka maeneo tofauti.
Chachu. Aha.
Yaani unapata huyu ana kitu tofauti na kile ambacho unacho, unaona eh? Alafu kuna joto fulani unapata katika maisha yako.
Naam.
Lakini sasa ukiwa tu rigid ni kama unaishi North Korea. Ama nimeenda hapa Ethiopia. Ai.
Watu wamefinyiliwa sana.
Oh.
E bana, tumepiga longalonga za hapa na pale na mpambanaji ambaye anajulikana kama Michael Were Muhusia ndani ya Habari 254 na Bonga Tube Media. Kwa hiyo tumeongelelea issue nzima Ya wanaharakati kutoka nchini Kenya kutinga kuingia nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa minajili ya kuhudhuria hafla ya kesi ya Tundu Lissu katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, na wengine pia kufurushwa kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tutaendelea kuongelelea mengi na kuposti kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tuko pale kama Bonga Tube Media, Habari 254, achilia mbali Simulizi KE. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.